Nimelima kwa kufuata utaratibu ambao unaotakiwa. Mimi niliangalia tu nikaona kwamba hii ni ndio mwisho wa barabara, nikaona sio vizuri kulima mbele ya baba, kuweka tuta mbele ya bikoni. Nikaona nilime nyuma ya bikoni, wala sikuambiwa na mtu wala nini. Mimi mwenyewe tu kwa uelewa wangu niliona kwamba hii ni bikoni ya barabara, nikabidi nilime nyuma ya bikoni, kwa sababu unapolima huku nyuma ya bikoni, kwanza kuna faida. Hii ni eneo la barabara, kuna ajali zinatokea, inaweza ikatokea ajali pale gari, na tunashuhudia kila hata mwezi wa ngapi itokea ajali pale mbele pale. Kwa mimi nadhani tu watu wawe na desturi ya kuheshimu sheria za barabarani, kwamba hapa natakiwa ulime nyuma ya bikoni. Kweli tulime nyuma ya bikoni, eneo hili haitakiwi kufanya shughuli za maendeleo, uache kwa sababu kwa faida kama hizo.
Kile alichokifanya ndio sahihi, kwa sababu ile kuingia kwenye hifadhi za barabara, kwa mfano yule kule mnaweza mkaangalia, yule kaingia kidogo ni kama mita 10 kwenye eneo la barabara, na yule wa mashariki kule naye kaingia kidogo, lakini huyu ni mkulima wa mfano ambaye amelima kwenye eneo lake halali, wala hana mgogoro na sisi, na wala haitakuja kutokea kwamba sisi tumeenda labda tumempa. Sisi tulishatoa semina ambayo tunatoa kila wakati kwamba watu waheshimu hizi alama za barabarani ambazo zinaonyesha mwisho wa matumizi ya barabara. Barabara sisi mwisho wetu tutaitumia mwisho ni hapa. Tukianza tofauti na hapa, hiyo ni kesi nyingine. Kwa Tabora tuna eneo la barabara ambazo ni kilomita 2188.09 ambayo ukizipeleka kwenye square mita ni square mita milioni 31.3 makadirio yake ndio tunaoshughulika nao. Jana tulienda Igunga tukakuta kuna wale wakandarasi ambao wamepewa kuangalia uhifadhi wa road reserve, walikuwa wamekava kilomita 19 kutoka mpaka wa Singida mpaka pale tamko la Mheshimiwa mkuu wa mkoa alisema kwamba waishie hapo. Walikuwa wameshatembea square mita zipatazo 131,000 ambayo ukilinganisha ni sawasawa na 0.86% ya mtandao mzima. Kwa hiyo ukiangalia waliofikiwa na hicho kilichoripotiwa kwamba ni athari kwa Watanzania ni 0.86. Kiukweli wale waliopewa jukumu hilo la kulinda road reserve na TANROADS waliweza kuwafikia hao watu ambao waliona kidogo kwenye kiingia kwenye mitandao ni kama wanaona wameonewa sana, lakini hali halisi ambayo tunasema kinachotakiwa kufuatwa na wananchi wote, mfano huko hapa jiwe hili hapa, huyu kalima katunza mahindi yake vizuri, Mungu ambariki apate zaidi na zaidi, kwa sababu huyu anafanya kwa haki zake bila kuharibu ile sheria namba 13 ya barabara.